Habari, karibu Matyazo Hospitali. Kwa majina yangu naitwa Pasco Binyange, ni muuguzi kiongozi wa wagonjwa wanaolazwa, watoto, wanawake na wanaume. Karibu sana Matyazo. Mgonjwa anapofika anapita getini, anaingia na moja kwa moja, kama analazwa atafika mapokezi. Twende mapokezi.
That I seek, you are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all.
Sawa, karibu mapokezi ya wagonjwa wanaolazwa Matyazo. Hapa tunatumia kama sehemu ya emergency, na hapa ndipo tunapoanza kutoa huduma kwa wagonjwa wapya kama dharura. Tuna kitanda kimoja, tuna vitanda viwili. Wagonjwa wanapofika wanapumzika hapa na wanapata huduma ya dharura. Hapa ni sehemu ambapo wanakaa wauguzi ambao wanakuwa wako zamu, wanafanya kazi hapa na shughuli zote za kuhudumia wagonjwa zinatolewa hapa mapokezi. Sisi tunaita mapokezi B kwa maana ya mapokezi ya wagonjwa wanaolazwa. Karibu sana, tunahudumia watoto, wanawake na wanaume. Tuna wodi mbalimbali kulingana na namna ambavyo tumegawanya kulingana kwa wagonjwa. Hapa ni chumba namba 11. Ni chumba ambacho tunaweka watoto ambao wana changamoto ya kuharisha. Hatuwachanganyi na wagonjwa wengine, kwa hiyo watoto wakiwa na kuharisha tunawaweka hapa namba 11. Unaweza kuona chumba. Okay. Hapa tuni 10B. Tunaita 10B ni chumba ambacho tunaweka maalum wagonjwa ambao wanasubiri kufanyiwa huduma ya upasuaji. Wanawake wanakaa hapa. Tuna vitanda 1, 2, 3, 4, 5 kwa ajili ya wagonjwa ambao wanasubiri na pia ambao wanakuwa tayari wamepata huduma ya upasuaji. Wakitoka kule chumba cha upasuaji wanakuja hapa, wanapumzika hapa kuendelea na matibabu. Karibu. Hapa ni 7C, chumba cha huduma maalum kwa watoto wadogo. Hapa ni wodi ya watoto na tuna watoto ambao wanalazwa. Wakishapokelewa mapokezi tunawaleta hapa na wanaanza matibabu wakiwa wamelazwa hapa. Karibu sana, panaitwa 7C. Na hapa ni chumba namba 1. Ni chumba maalum kwa wagonjwa ambao wanahitaji msaada wa huduma ya upasuaji ama oxygen room. Karibu. Size jamani. Hapa ni 7A. Ni chumba ambacho ni kwa ajili ya wanawake wa kawaida ambao wanakuwa wamelazwa. Mwanamke anapokuja ana shida ya kulazwa, basi huwa tunamweka hapa kwa ajili ya uangalizi na kuendelea na matibabu. Hapa ni 7B, ni pia ni chumba kwa ajili ya wanawake ambao wanakuwa wamelazwa. Kama hapa tunakuwa tumejaza, basi wanawake huwa tunawaweka hapa 7B. Karibu. Kama unavyoona tuna vitanda vinne humu kwa ajili ya kutoa huduma kwa wanawake ambao wanakuwa wamelazwa. Anaweza kawa ni mgonjwa wa kawaida au kama anahitaji uangalizi wa tofauti huwa tunamweka hapa. Karibu sana.
Hapa ni wanaume, wodi namba 6. Wodi hii ni maalum kwa wanaume ambao wanakuwa wamelazwa kwa shida tofauti tofauti. Wagonjwa wanaolazwa kwa ajili ya upasuaji na magonjwa ya kawaida huwa tunawalaza humu. Karibu sana. Sawa, hapa ni chumba namba 8, ni kwa ajili pia ya wagonjwa wanaume ambao wanakuwa wamelazwa, iwe ni kwa ugonjwa wa kawaida au wamepata huduma ya upasuaji, wote tunawaweka hapa kwa ajili ya uangalizi. Hii tunaita namba 8. Karibu sana namba 8 jamani, za saizi. Karibu self care namba 3. Self care unit namba 3 ni kwa ajili ya wagonjwa ambao wanakuwa wana shida ambazo hazihitaji kuchanganya na wagonjwa wengine. Tunaweka hapa wagonjwa ambao wanahisiwa kuwa na ugonjwa ambao unaweza ukawa na athari kwa wagonjwa wengine. Kwa hiyo mgonjwa akija, tukimpokea mapokezi na akiwa na changamoto ya ugonjwa ambao unakuwa unaweza kuambukiza kwa wagonjwa wengine kwa haraka kama kifua kikuu na magonjwa mengine, basi huwa tunamweka hapa self care namba 3. Hapa ni self care namba 5, self care unit number 5. Hapa tunaweka wagonjwa pia ambao wamegundulika kuwa na magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza kwa wagonjwa wengine, magonjwa kama kifua kikuu na magonjwa mengine ambayo yanakuwa bado yanahitaji uangalizi, huwa tunawaweka huku ili wasiweze kuambukiza wagonjwa wengine. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Pasco. Karibu sana Matyazo.